Jumla ya kwanza ni kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, innal ladhina sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wale Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Innal ladhina yubayi'una, hakika wale ambao wanakupa bai'a wewe Muhammad, yubayi'una, hakika wale ambao wanakupa bai'a wewe Muhammad, bai'a wewe bai'a ni nini? Kiapo cha utiifu. Wale ambao wanakupa bai'a wewe, bai'a ni nini? Kiapo cha utiifu. Wale ambao wanakula kiapo cha utiifu mbele yako, kwako wewe, innama yubayi'una Allah, hakika hapana vingine, wao wanampa bai'a Allah, wanampa kiapo cha utiifu Allah. Waqad akhadha as-salafu ahlu sunnati bidhahiriha wa haqiqatiha, na wameshikamana as-salaf ambao ni ahlu sunnati wal jamaa na dhahiri ya aya hiyo, bidhahiriha, na dhahiri yake, wa haqiqatiha, na hakika yake. Hawakwenda katika ta'wil, wamebaki katika dhahir, na wala hawakwenda katika majazi, wamebaki katika hakika. As-salaf wameshikamana na hilo. Wa hiya sarihatun, na hiyo aya, wa hiya, nayo hiyo aya, sarihatun, iko wazi, fi anna as-sahabata radiyallahu anhum kanu yubayi'una an-nabiy sallallahu alayhi wasallam nafsahu, kwamba masahaba radiyallahu anhu walikuwa wakimpa bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe. Yubayi'una an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam nafsahu, wanampa bai'a, wanakula kiapo cha utiifu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe, kama fi qawlihi ta'ala laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, hakika wallahi amewaridhia Allah waumini, ambao amewaridhia waumini kwa vile walivyokupa bai'a wewe chini ya mti, tahta ash-shajara, chini ya mti walikupa bai'a wewe. Allah amewaridhia masahaba wote waliokuwepo kwenye shajaratu ridwan au bai'atu ridwan, wakampa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah amewaridhia wote, kwa sababu al katika almu'minin ni istighraqul jins, imemeza masahaba waumini wote waliokuwepo pale, au lamu ile kama istighraqul, afwan, lamu pale ni ya ahd ya dhikr, laqad radiya Allahu 'anil mu'minin, wale waumini Allah amewaridhia wakati walipokupa bai'a wewe chini ya mti. Kwa hiyo masahaba walimpa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe, kama vile inavyosemwa ta'atu rasuli, ta'atu rasuli ta'atun lillah, kumtii mtume ni kumtii Allah, ndio maana yake, na ndio dhahiri kwa hivyo hivyo. Wewe ukimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam umemtii Allah, ukimpa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam umempa bai'a Allah, ndio maana yake. Sawa. Kwa hiyo iko dhahiri yake hivyo hivyo, mushkili uko wapi? Kwa hiyo ahlu as-salaf, waqad akhadha as-salaf ahlu sunnati bidhahiriha wa haqiqatiha, hilo halina mpinzani, sio? Kwa hiyo jumla ya kwanza hiyo imeisha. Lakini anasema Sheikh rahimahullah, wala yumkinu li ahadin, na haiwezekani kwa yoyote, an yafahama min qawlihi ta'ala, kufahamu kutoka kwenye kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, innama yubayi'una Allah, hakika hapana vingine wanampa bai'a Allah, annahum yubayi'una Allah nafsahu, kwamba wao wanampa bai'a Allah yeye mwenyewe. Hicho kiapo cha utiifu na kuna kitoa kwa Allah yeye mwenyewe, si maana yake. Hakuna yoyote anaweza kufahamu hilo. Wala an yadda'i anna dhalika dhahiru lafz, wala hakuna yoyote atakayedai kwamba hiyo ndiyo dhahiri ya tamko. Hakuna atakayedai hilo. Limunafatihi liawwali alaya, kwa kule kupingana kwake na mwanzo wa aya. Tayari patakuwa panagongana na mwanzo wa aya. Walwaqi'u, Na vile vile na uhalisia au hali halisi. Istihalatuhu fi haqqi llahi ta'ala, ni umuhali wake katika haki ya Allah aliyakuwa ametukuka. Wa innama ja'ala Allahu ta'ala mubaya'ata ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam mubaya'atan lahu, na hakika hapana vingine. Ja'ala Allahu, amejaalia Allah, amefanya Allah ta'ala hali ya kuwa ametukuka, amefanya mubaya'ata ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, kumbai mtume sallallahu alaihi wasallam, mubaya'atan lahu, ndio kumbai yeye Allah, lianna rasulahu qad baya'a as-sahaba, kwa sababu mtume wake sallallahu alaihi wasallam aliwapa bai'a masahaba ala aljihadi fi sabilillahi ta'ala, juu ya kuipigania dini ya Allah aliyakuwa ametukuka. Wa mubaya'atu rasuli ala aljihadi fi sabilillah, na kubaiana mtume juu ya jihadi fi sabilillahi, na kubaiana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kumpa bai'a mtume, afwan, wa mubaya'atu rasuli, na kumpa bai'a mtume fi sabilillahi man arsalahu mubaya'atun liman arsalahu, fi sabili man arsala, na kumpa bai'a mtume juu ya jihadi, kupigania jihadi katika njia ya yule aliyemtuma, ni kumpa bai'a yule aliyemtuma. Njia aliyemtuma ni nani? Nani aliyemtuma? Hiyo njia ni ya nani? Watu wapigania dini ya nani? Bila shaka watu wanapigania dini ya Allah. Kwa hiyo waliotoa bai'a kwa ajili ya dini ya Allah wakampa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ametumwa, ni kama kumpa bai'a, mubaya'atun liman arsalahu, ni kama kumpa bai'a yule aliyemtuma. Liannahu rasuluhu almuballighu anhu, kwa sababu yeye ni mjumbe wake mwenye kufikisha kwa niaba yake. Liannahu rasuluhu, kwa sababu yeye ni mtume wake, almuballighu, mwenye kufikisha, anhu, kwa niaba yake, anamfikisha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama anna ta'ata ar-rasul, kama vile ambavyo kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam, ta'atun liman arsalahu, ni kumtii yule aliyemtuma. Kimtii mtume sallallahu alaihi wasallam umemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Liqaulihi ta'ala, man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah, yoyote atakayemtii mtume sallallahu alaihi wasallam basi hakika amemtii Allah. Al-amru wadih. Wa fi idafati mubaya'atihim ar-rasula sallallahu alaihi wasallam ila Allah ta'ala, na katika kuegemeza, kudhifisha, kutoa bai'a kwao kumpa mtume sallallahu alaihi wasallam, kuegemezwa kwa Allah aliyekuwa ametukuka, min tashrifi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni katika kumtukuza mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ta'yidihi, na kumtia nguvu yeye, wa tawkidihi, wa tawkidi hadhihi almubaya, na kuikokoteza au kuitilia mkazo bai'a hii, wa idhamiha, na ukubwa wake, wa raf'i sha'ni almubayi'in, na kulinyanyua kuliweka juu jambo la wenye kutoa bai'a, ma huwa dhahirun, kiasi ambacho kiko wazi, la yakhfa ala ahadin, hakijifichi kwa yoyote. Kwa waji huu umeisha, hakuna kutoka nje ya dhahir. Watu wameshikamana na dhahiri yake, na dhahiri yake iko hivyo, na ndiyo lugha ya Kiarabu. Wa hadha alkalamu yaqtadhihi, sawa, ndio lugha ya Kiarabu ilivyo, na maana hii ndio ambayo inahukumiliwa na lugha, sawa. Kwa hiyo walimpa bai'a Allah subhanahu wa ta'ala, lakini maana yake ni nini? Kuwa wakimpa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamempa bai'a Allah, maana yake ni nini? Dhahiri yake ni ipi? Ni kwamba wao wamempa bai'a yule ambaye ametumwa na Allah.
Kwa hiyo ni sawa na kuwa wamempa bai'a Allah, kwamba wao wamemtii yule ambaye ametumwa na Allah. Kwa hiyo ni sawa na kwamba wamemtii yule aliyemtuma ambaye ni Allah jalla wa ala. Tumefahamu eh?